Hawa watoto wanaofunga wanaopata sakramenti ya kipaimara, wao msianze kuwaombea kwamba nataka pate mchumba mzuri nini nini. Mchumba nani amesema atapata mchumba? Si wengine wanataka kuwa mapadri hapa, wengine masista. Kwa ombea na wale wapambanue vizuri miito yao, wale wapambanue vizuri miito yao. Sawa jamani? Kuna sakramenti ngapi katika kanisa? Sakramenti za huduma ni zipi? Mimi sijasema na wauliza wote, nanyoshe mkono.
Sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa.
Na sakramenti ya ndoa. Sawa. Daraja takatifu ina ngazi ngapi?
Tatu.
Moja, simama kuone kule wazazi.
Tatu.
Ni zipi hizo? Umeshasahau. Daniel, simama kabisa.
Uaskofu, upadri na ushemasi.
Aha. Na katika ngazi ya kwanza ya ushemasi, shemasi anapopata ushemasi pale anapakwa mafuta wapi? Kwenye ulimi, kwenye mdomo.
Shemasi hapakwi mafuta.
Anafanya nini? Simama, simama tu.
Anabarikiwa.
Anabarikiwa, maana wengine wabarikiwi. Mbona hata wanandoa wanabarikiwa wale? Anafanyiwa nini? Anafanya kama hapakwi mafuta anafanyiwa nini? Anawekewa na nani? Oh, sasa mimi nisema wewe unaropoka sasa wewe. Clara. Simama kuone. Eh? Na nani? Una uhakika? Mbona unaongea kama unavizia na askofu eh? Haya. Kitabu cha Mwanzo kipo katika kundi gani la vitabu?
Agano la Kale.
Ndio, kundi gani la vitabu hilo? Nitajua ni Agano la Kale. Kundi gani? Mpe yule pale.
Kitabu cha Torati.
Vitabu vya Torati. Sawa, mnampigia makofi mtoto wa hata mechi. Anafanya vizuri kabisa. Kitabu cha Ezra kipo katika agano gani?
Ezra kipo katika kitabu cha historia.
Kipo katika agano gani?
Agano la Kale.
Aha. Kitabu cha Nehemia kipo agano gani?
Agano la Kale.
Simama pale kuone.
Agano la Kale.
Una uhakika? Aha. Kitabu cha Esther
Agano la Kale.
Agano la Kale, una uhakika? Waraka kwa Filemoni,
Agano la Kale.
Agano la Kale.
Agano Jipya.
Aha. Haya. Na waraka kwa Tito,
Agano la Kale. Agano Jipya.
Agano. Siku ya kipaimara mapadri wanavaa rangi gani ya mavazi?
Nyekundu.
Nyekundu. Na siku ya Pentekoste, sherehe ya Pentekoste, simama,
Rangi nyeupe.
nyeupe Pentekoste,
Nyekundu.
nyekundu. Ijumaa Kuu,
Nyekundu.
Jumapili ya Matawi,
Nyekundu.
azimisho la shahidi wa imani, Nyekundu.
Rangi ya zambarau.
Zambarau. Kweli? Amepata yule nyekundu. Adhimisho la mpako mtakatifu.
Rangi nyeupe.
Mpako mtakatifu.
Rangi ya zambarau.
Zambarau. Kwenye kitubio.
Rangi ya zambarau.
Rangi ya Majilio.
Rangi ya zambarau.
Christmas.
Rangi nyekundu. Rangi nyeupe.
Simama sasa kuone, eh?
Rangi nyeupe.
Aha, sawa. Kwaresima.
Rangi nyekundu. Rangi ya zambarau.
Rangi ya parokia yenu inaitwaje?
Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Manzese. Sasa je, umesema Moyo Mtakatifu wa Yesu?
Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kiharaka.
Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ukisema tu Moyo Mtakatifu wa Yesu kuna Manzese naye Moyo Mtakatifu wa Yesu, sio? Paroko wenu anaitwa nani?
Father Emmanuel Kwai.
Father Emmanuel Kwai. Sawa. Aha. Wewe kumbe mna yuko tofauti. Aha.
Paroko wetu anaitwa Emmanuel Tobias Kwai.
Wewe ndio umekosa kabisa. Yule alikuwa amepata, alafu wewe umeharibu tena.
Paroko wetu anaitwa Father Emmanuel Tobias Kwai.
Sasa yeye ni father bwana, ukisema anaitwa Emmanuel. Jamani, wa mitaani huyo, au ukiwa Emmanuel mwanaweka paroko wenu anatoka mitaani. Wakati ni kuhani, sawa eh? Haya. Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwaje?
Moyo safi wa Bikira Maria.
Moyo Safi wa
Bikira Maria.
na jimbo kuu la jimbo kuu, nikisema hivyo nitakuwa niseme kwamba jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu lipi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Jimbo kuu la Dar es Salaam. Wamekucheka si kwa nini? Kuna mtu anataka kusema tofauti? Sisi kwa nini wamekucheka sifahamu mimi. Sado.
Jimbo Kuu la Katoliki la Dar es Salaam.
Ni jimbo kuu la Dar es Salaam lile lile, lakini mwingine anasemaje? Jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu la na mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Mbona unauliza kule tena? Wewe kama unafahamu fahamu.
Askofu wa jimbo kuu
Nimesema mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Unajua umekosea nini? Kidogo tu.
Mwashamu.
Hata kama ni Mwashamu sijui kama. Mpe Martha.
Askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam anaitwa Mhashamu Askofu Thaddaeus Ruwa'ichi.
Kwa nini mnakosea kidogo tu? Anaitwa Mhashamu Askofu Mkuu. Askofu mkuu. Nani? Hayo mmetaja mengine mmetaja vizuri, lakini mmesema tu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Ni kweli? Ni askofu mkuu yule, sio?
Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Sawa, kuna majimbo makuu mangapi Tanzania? Na utaje na jina lake la maaskofu. Aha. Taja la kwanza.
Jimbo la Songea.
Jimbo kuu au ni jimbo la Songea?
Jimbo kuu la Songea.
Aha, askofu wake anaitwa nani? Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Aha. Songea.
Jimbo Kuu la Songea, Damiani Daya.
Anaitwa nani sasa?
Anaitwa Askofu Mkuu Damiani Daya.
Jimbo lingine kuu la pili.
Jimbo Kuu la Arusha, Isaac Amani.
Ah. Huyo Isaac Amani ni nani huyo?
Askofu Isaac Amani. Askofu Mkuu Isaac Amani.
Ah, yule la pili. La tatu.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Tadei, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Aha. Hilo ni jimbo la ngapi? La nne.
Jimbo Kuu la Morogoro.
Wewe ni kwa sababu ulitoka Morogoro wewe. Mpe yule pale.
Jimbo Kuu la Mbeya.
Aha.
Askofu wake mkuu ni Gervas Nyaisonga.
Haya, mpe yule. La tano.
Jimbo Kuu Tabora, askofu wake ni Mhashamu Mkuu
Mwashamu tena. Mwadhama. Mwadhama.
Askofu Mkuu Protas Rugambwa.
Mwadhama.
Protas Rugambwa.
Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa. Sawa eh? Ni kardinali yule, sawa eh? Ya sita.
Jimbo Kuu la Mwanza,
Aha.
askofu wake ni Renatus Nkwande.
Lakini nitaja vizuri ni nani? Ni jimbo kuu.
Jimbo Kuu la Mwanza, askofu mkuu ni Renatus Nkwande.
Aha, la saba. Aha.
Jimbo Kuu la Dodoma, askofu wake mkuu ni Benatus Kinyaiya.
Benatus. Eh?
Beatus
Aha.
Kinyaiya.
Oh, sio Benatus, eh? Sawa. Musa alikuwa nani? Musa. Musa alikuwa nani?
Musa alikuwa mchunga kondoo.
Aha. Nani mwingine atajibu? Mchunga kondoo. Kondoo wa mkwe wake Jethro.
Musa alikuwa mkwe wa Yethro.
Kweli yani mnampunguza Musa katika mkwe wa Jethro tu. Na kazi yote aliyofanya hiyo. Musa alikuwa nani? Nilifikiri nitauliza kwamba nani aliwapeleka Waisraeli.
Musa alikuwa kuhani.
Musa alikuwa ni kiongozi wa Israeli, ni yule aliyewapeleka, aliyewachukua Waisraeli toka mpaka wapi? Eh? Alifika nchi ya ahadi? Alifika wapi? Alifia wapi? Jangwani, wa jangwani wapi? Alifia wapi?
Alifia njiani kwenye mlima Nebo.
Mlima Nebo pale alipandishwa Mlima Nebo kaona nchi ya ahadi, lakini eneo lile ni nchi gani ile?
Aliishia mlima Moabu,
Nchi ya Moabu. Mlima Nebo lakini nchi ya Moabu.
nchi ya Moabu.
Ni Moabu, sawa eh? Watoto wa Noa ni nani na nani? Noa ni yule ambaye aliambiwa tengeneze safina. Watoto wake waliitwa nani na nani? Walikuwa watatu.
Si mnasoma Biblia au? Aha. Msome Biblia, mpe.
Watoto wake Sham, Yona, Ham, Sham na Yafet.
Ni Jafet, Ham na mpigie sana makofi mtoto Yesu swali hizo. Na watoto wa kuhani Eli. Na uliuliza mara nyingi sana kama mnasikiliza media, lakini watoto wa kuhani Eli. Mbona huku tu? Wewe umejibu. Huyu hapa tu.
Watoto wa kuhani Eli ni Hofni na Finehasi.
Nani?
Hofni na Finehasi.
Haya. Nani alimpaka mafuta Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli?
Samueli ndiye aliyempaka Sauli mafuta kuwa mfalme.
Na aliyempaka Daudi ni nani? Kama Samuel alimpaka Sauli, na Daudi alipakwa na nani?
Alipakwa na Samueli.
Alipakwa
Samueli.
na baba yake Daudi aliitwa nani?
Baba yake Daudi anaitwa Yese.
Yese. Nani alimuua Goliati? Ile mnalifahamu wote.
Aliyemuua Goliati aliitwa Daudi.
Daudi. Daudi alikuwa mfalme wangapi wa Israeli?
Daudi alikuwa mfalme wa pili.
Na watatu aliitwa nani?
Suleiman.
Solomoni, sawa. Suleiman. Wanaongea kile kijamaa kile Suleiman. Solomoni, sawa. Na Matia alikuwa nani?
Matia alichukua nafasi ya Yuda Iskariote.
Ni yule aliyechukua nafasi ya, tunasoma katika kitabu gani? Wazazi, ningeuliza maswali haya mngelia nyinyi. Kitabu gani?
Mitume.
Mitume ndio nini? Kitabu, kuna kitabu kinaitwa Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Na habari za ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani? Enrique.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Yesu alikuwa na mitume wangapi?
Yesu alikuwa na mitume 12.
Je, kulikuwa na wakina Yakobo wangapi katika mitume hao?
Kulikuwa na Yakobo wawili.
Mmoja,
Yakobo wa Zebedayo, Yakobo wa Alfayo.
wa pili. Safi. Na wakati anapaa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi?
12.
12.
Alikuwa na mitume 11.
11. Kwa nini?
Kwa sababu Yuda
Mpe yule akusaidie.
Kwa sababu Yuda Iskariote
Haya.
alikuwa ameshajiua. Kwa sababu Yuda Iskariote alikuwa msaliti.
Msaliti alafu baadaye alijinyonga, sio? Kulikuwa na akina Yuda wangapi kwenye mitume hao?
Kulikuwa na Yuda wawili.
Kulikuwa na mmoja.
Yuda wawili. Yuda Tadei na Yuda Iskariote.
Aha. Aha.
Haya, naelekea mwishoni. Makao makuu ya kanisa Katoliki yako wapi ulimwenguni?
Makao makuu ya Kanisa Katoliki yapo huko Vatican.
Yapo Vatican, kweli? Unataka kujibu tofauti? Na mkuu wake anaitwa nani? Hana. Mbona unaangalia wengine sasa wewe mwenyewe? Mpe yule nani? Mkuu wa kanisa Katoliki anaitwa nani? Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Mpe huyo akusaidie. Baba Mtakatifu nani sasa? Mimi
Naitwa Papa Leo wa 14.
Papa Leo. Ni Papa Leo wa. Na makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi? Priska.
Yapo Roma. Yapo moyo.
Yapo wapi? Mpe huyu.
Yapo Bagamoyo.
Yapo? Sio Roma, mimi sikai Roma, niko tu hapo Bagamoyo hapo, si mbali kutoka hapa, sawa eh? Haya, ninyi ni watoto wa kwanza kabisa kupata kipaimara katika parokia hii. Wengine walipata ikiwa parokia, lakini nyie ni wa kwanza kupata kipaimara katika parokia kamili, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo ninyi ni mapayonia wa parokia ya Kiharaka. Baba paroko kwenye utangulizi alisema nyie ni wachanga. Kweli jamani, ninyi ni wachanga? Yeye sio wachanga, kwa hiyo msije mkajisahau. Ukivuka tu hapa hapo mto uwe mto Mpiji, unaingia tayari Mbweni Mpiji. Sasa kama nyinyi mjafanana nao na washangaa, manake kama mapacha wenu wale. Kwa sababu hiyo kanisa liishe hili. Kama lile Mbweni nao wanajenga mwezeke muwashinde. Msije mkajisahau mkafikiri nyinyi wachanga, nyinyi sio wachanga. Sijaona mtoto mchanga humu ndani, labda wale kule, hata wale sio wachanga, sijui labda waliobebwa wale. Lakini ninyi ni watu wazima kabisa. Ndiyo kutangaza jina parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ndio inaonekana jina ndio changa, lakini sio ninyi. Sio mkajisahau Maana baba paroko alipokuwa anasema nyinyi ni parokia changa, alikuwa akimaanisha jina lile. Waka mnakuwa mnaitwa, lakini nyie mlibatizwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunahitaji kuonyesha ule moyo wa upendo kwa imani yenu, moyo wa sadaka, kujitolea. Na kwa sababu hiyo, kwa vipaji vyenu tutalijenga kanisa, na kwa vipaji vyenu tutajenga jimbo letu la Bagamoyo. Na ndio maana hata maswali haya naposema makao makuu, mwingine anasema Morogoro, mwingine wapi. Tunataka tufute hayo. Ampo Morogoro, nyewe mko wapi? Bagamoyo. Na kwa sababu hiyo maisha ya Bagamoyo ni tofauti na maisha ya Morogoro au Dar es Salaam. Sawa jamani? Tuishi, tuangalie mbele tunachokifanya. Tuboreshe miundombinu ya parokia yetu na tumalize vizuri kanisa letu, lakini tulee vizuri watoto wetu hao. Tusome nao maandiko matakatifu na tutafakari nao, tuwalee kimaadili, kwa sababu kanisa Katoliki haliwezi kukosea katika imani na maadili. Na kwa sababu hiyo ukiwa unakengeuka kengeuka lina jaribu kukuambia wana unakoenda sio. Kwa sababu tunaishi katika jamii ya mkusanyiko wa imani mbalimbali, tusije tukatekwa tukafikiri kwamba lazima tuishi kama hivi. Tufuatilie vizuri mafundisho ya imani Katoliki. Sisi ni Wakatoliki, sawa jamani? Usije kaenda kwingine ukasema si Mungu yule yule, si Mungu yule yule. Kwa nini wale wanaitwa vile? Kwa nini yule anaitwa vile? Kwa nini mimi ni Mkatoliki kama Mungu ni yule yule? Kwa hiyo tuna mafundisho yetu, sawa jamani?
Tusije tukaigaiga tukafikiri kwamba ni sawa tu. Hapana, sio sawa. Tuna mafundisho yetu, tuna utambulisho wetu, na tudumishe utambulisho wetu. Nawatakia kila la heri. Tumsifu Yesu Kristo.